Vikombe vyote vya hizi ndogo ndogo.
Ndio.
Kwa hivyo bosi wangu, usiseme gauni liko na maana.
Aha. Ndio. Liko na kila kitu kiko na maana yake.
Kiko na maana yake ya. Kuna maana yake.
Kwa hivyo tushuke pale chini Kwa mguu hapa.
Ah, tushuke. Ya.
Naona kuna decoration fulani umeweka hapa.
Kuna decoration hapa nimeweka.
Ndio.
Hii decoration usidhani ina value hivi.
Ehe. Ndio.
Hapana. Inaitwa pasisi ambapo hii pasi.
Pa? Pasi.
Pasi ambapo tulipata ikiitwa hivyo na wazee.
Ehe. Ndio.
Pasi ya kufanya nini? Ile time unafunga zile njuga za kucheza unaekelea.
Aha. Aha.
Pia saa ingine kuna vile unaweza enda mahali sioni hivyo, hata nyoka mwenyewe saa ingine akikufunga ni security pia kimpango, hutakuwa eti imekufunga na kukumba hivi.
Ndio. Ndio. Okay. Ah, itakuwa imekuna. Kwa hivyo bado ina ishara ya protection
Yeah. Kila kitu kina maana yake hapa. Mbona hujashuka chini kabisa?
Kwa viatu. Lakini viatu hizi naona ni ya kununua hii.
Ni kiatu ya kununua.
Ndio.
Angalia ni type gani.
Ehe.
Lazima uangalie vizuri. Unaweza kuwa ni gazeti ama ngozi ama nini.
Ah, hii bado ni hii ni ngozi bado hii. Kwani Mercury umeamua vipi?
Hivyo bosi wangu ndio nimeamua
Kwa hivyo ni ngozi kutoka juu mpaka hadi mguuni.
ngozi kutoka kichwani hadi mguuni. Unaona bwana? Sasa nikikwambia bosi wangu ni gharama, si mchezo bosi.
200,000.
200,000.
Sasa kwa hivyo naomba nikuulize swali. Kwa mfano labda nikakuja kubargain ya unitengenezee labda nikakuletea pale, naweza kuletea mrembo labda wa Kitaveta pale ama wa Kikamba pale, akuje pale mkaekae naye pale, unaweza nipunguzia bei?
Niulize swali. Ya. Jamani. Jamani. Mwanangu, ili vazi unajua kulingana vile mila zake ziko. Mambo ya hapo haifikii hapo bwana.
Sasa si ni ile tu Mercury.
Labda mimi niangalie kama mimi mwenyewe nikupe kazawadi kangu bosi wangu, usisahau Wataita, nikupe hilo gauni tu uvae.
Eh? Ehe. Eh.
Hivyo tu.
Hapana.
Lakini si eti
Ngoja inaweza kuwa labda vile labda mimi mtoto wa kiume labda ndo unataka kunipandishia bei.
ya
Sarah J, njoo hapa.
ya.
Njoo hapa. Wewe umesema vazi ni Sarah J, nataka ufanye hivi. Huyo amesema kwamba ile vazi lake anauza 200,000. Sawa.
200,000.
Sasa nataka hebu jaribu kuongea naye, hebu jaribu kubargain. Nione kama ni mimi ameamua kunipandishia bei ama anaweza kupunguzia. Chukua mic.
Mercury, mambo vipi?
Niambie dada. Mungu mbele.
Nimefurahi kukuona.
Asanteni sana, hata mimi sijawaona wazuri wazuri wa Kitaveta na
Karibu ndani ya masafa 92.1. Naitwa Sarah J, anitanga pisi kali.
asanteni sana. Yeah. Okay. Asante.
Nimeambiwa ni bageni.
Jaribu kubagain.
Bei ya juu kabisa ni ngapi? Marked price ni ngapi?
Yaani ile market price.
Ile price yake sasa
Yaani mpe ile price kabisa.
ni gani?
Wacha tu nimpe hizo za kimbili.
200,000.
Yeah.
Na nikitaka unishukishie, utanishukishia na ngapi?
Wacha nijaribu kuangalia zaidi kwa sababu Wataita lazima tuangaliane na Taveta.
Aha.
Wacha tu nikushukishie tano pekee.
5,000 ama nitolee 5,000?
Wacha nikushukishie tano. Wacha nikushukishie tano tu.
Ah, shukisha tena, shukisha tena. Huwezi nifanyia na moja.
Hapana, hapo utakuwa umeshukisha hii koti la
Iko saa 100,000 tu basi.
hapo utakuwa umeshukisha ili vazi bei na istahili kufika hapo.
Lakini ulisema nimesikia ukisema unatengeneza mwenyewe.
Unatengeneza, mimi ndio fundi.
Sasa kama wewe ni fundi, si unitengenezee basi na dei yenye nataka.
Hapana, unajua kila mtu na kazi yake.
Mimi mwili yangu ni ndogo, so sitachukua material mingi sana.
Yeah. Oh, utachukua basi itabidi kwa vile yako ni bei ndogo, wewe yako itafanyia decoration.
Mbona sifanye decoration? Mimi nataka ndogo, sasa yangu inaweza kuwa 50K juu ya mwili. Na pia nimeona kaka Juma pia hana mwili kubwa hivyo.
Basi kama
Yake inaweza.
ni kweli tunaweza fanya hivyo, lakini ukae kikijua haitakuwa ikiekewa hizi rasilimali.
Ah, sawa, sitaki hii kifungo.
Oh, si kifungu hili inaitwa ikombe.
Kombe.
Ikombe.
Eh.
Kwa sita.
Okay.
Yeah.
Okay, fine. Nataka tu hii ngozi.
Wewe usiwekewe peke yake.
Ya, alafu hizi kama utaniwekea hizi kidogo.
Ndio hizi bits kidogo.
Hichi ni kibuyu, tumeambiwa hichi ni kibuyu, hii ni bakuli na hichi ni kikombe.
Yeah. Yeah. Ni kikombe.
Basi usiniwekee vikombe na bakuli, unitolee.
Oh, ni ishara sasa wewe ukishindwa kuwekewa hiyo, wewe ndio mpikaji pale nyumbani.
Utaniwekea zile za mwanamke.
Atakosaje?
Sasa utaniwekea sufuria basi.
Atakosaje? Haizi kosa kama hizi.
Na sufuria hakuna sawa basi.
Hata ukitaka sufuria haina shida, tutatengeneza tu
Utaniwekea sufuria na kikombe.
hivyo tu, imeishia hapo.
Basi.
Final price Mercury.
Kwa hivyo yako itafikia
50K. 50? Nimesema 50, so unaweza nishukishia bado.
Mbona unataka kushukisha rasilimali za wanyama wetu bei?
Okay, fine. Ngapi sasa?
Hivi jamani, utakuja niambia bwana mbuzi niuzie na 3,000.
Sasa umesema
Kwamba ni 50K.
Yeye wacha nimwambie hivyo yeye nimtengezee yake kulingana na bei yake.
Mimi
Ndio.
Haitakuwa na hii mapambo.
Haitakuwa na mapambo.
Lakini 50,000.
Wasemaje? Utasemaje?
Iko sawa. Alafu yeye ukimshukishia
Iko vizuri. Wacha basi niwaweke gora moja kwa sababu mimi namtengezea hapa peke yake.
Sawa. Mercury.